Online Media.
Hii ni the update ya Moro Online Media na mimi ni Elifaraja Abel. Pamoja na kuwepo kwa virusi vya korona nchini Tanzania na serikali kuzuia mikusanyiko ya watu ili kuepusha maambukizi ya ugonjwa huo, taasisi ya JAI Morogoro wamelazimika kuwaomba wadau mbalimbali katika zoezi la kuchangia damu salama ili kuweza kuokoa maisha ya Watanzania wenye uhitaji wa damu. Hata hivyo, naibu wa amir taasisi ya JAI Morogoro Bwana Mohamed Muro amesema wamekusanyika kwa dharura mara baada ya kuombwa na kitengo cha damu salama mkoa wa Morogoro kuchangia damu kutokana na uhaba wa damu uliopo. Hivyo waliamua kujikusanya kama wanajai ili kuwachangia damu kwa uchache waliokuwa nao kutokana na baadhi ya wadau kutopatikana kwa kipindi hiki wakiwemo wanafunzi.
Tumekusanyika hapa kwa zoezi la utoaji wa damu kwa dharura. Tunao utaratibu wa kutoa damu kila baada ya miezi 4. Lakini kwa sasa hivi tuliambiwa kwamba kuna upungufu wa damu, kwa hiyo damu inahitajika. Kwa hiyo katika hali ya ugumu, kwa sababu sasa hivi kama unavyofahamu kunalo tatizo la ugonjwa huu wa corona, mikusanyiko imekuwa ni migumu, lakini pia mashule na vyuo ambazo pia huwa vinatumika kwa sababu za kupata damu vimefungwa. Kwa hiyo tukaombwa kwa dharura, basi tukawa tumehamasishana wenyewe kama kundi wanajai, lakini pia na kuwapitia wadau tofauti tofauti. Kwa hiyo tunafanya zoezi hili kwa sababu kama unavyofahamu kwamba pamoja na kuwepo kwa ugonjwa, lakini kuna mambo ambayo lazima yaendelee. Watu wanaendelea, mahitaji ya damu yako pale pale, yataendelea kuwepo. Kwa hiyo hakuna budi, inabidi pamoja na kwamba tumezuiliwa mikusanyiko, lakini tunafanya sasa katika mazingira ambayo kama unavyoona kwamba watu sio wanakusanyika, wanachangia damu wanatoka, wanachangia damu wanatoka. Na zoezi tumelianza tulipanga kuanza saa 1, tumeanza kama saa 2 hivi na litaendelea mpaka saa 8.
Nao baadhi ya wanachama wa JAI wamesema kuwa lengo kubwa la kuchangia damu ni kuweza kusaidia wananchi wenye uhitaji wa damu na serikali kwa ujumla, na kuwaomba wadau wengine waweze kujitokeza kwa hali na mali ili kuweza kunusuru maisha ya watu wengine.
Sisi ni wanajai na tunakuja kujitolea kutoa damu kwa namna moja au namna nyingine kwa ajili ya kusaidia jamii nzima ya Kitanzania, jamii ambayo inahitaji damu, na sisi kama kujitolea kwetu huku tunafanya jambo hili, lengo na mazumuni pia ni kuisaidia serikali pale ambapo maafa yanapatikana, majanga yanapatikana, basi damu zetu zinakuwa zinasaidia watu wengine. Kwa hilo ndo muhimu ambalo sisi natupelekea kama wanajai, taasisi ambayo inafanya mambo mengi katika Tanzania na mikoa mingine pia ambayo ipo Tanzania. Na washauri tu wale watu wengine ambao pia wapo nje, ambao jambo hili pia matangazo yanafikia, kwa sababu jambo hili tunapoliandaa haliandaliwi tu kwamba labda kwa dakika 2 ama dakika 3, linaandaliwa kwa mpango ambao ni mkubwa, lakini pia linakuwa matangazo yanatolewa katika sehemu mbalimbali, misikitini na sehemu zingine, hata vituo ambavyo vipo karibu karibu, mfano kama serikali za mitaa, mabango yanafika na sehemu zingine. Ina maana ni jambo ambalo lipo na watu wengi wanalijua. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wale ambao pia jambo hili wanaona matangazo yetu katika vyombo vya habari, wanaona matangazo yetu misikitini na sehemu zingine, basi tunawakaribisha siku nyingine waje tuungane nao kwa ajili ya kutoa damu ili kusaidia maafa na ndugu zetu ambao wana ukosefu wa damu Tanzania.
Taasisi ya Jamii Akhlaqul Islamia kwa kifupi ni JAI, ambayo ni taasisi inajishughulisha na swala zima la kuhudumia jamii iliyotatizika ama ilikuwa kwenye matatizo, na kwa sasa tumejikita sana katika masuala mazima ya kuhudumia wagonjwa ambao ni wahitajia. Kwa mtu ni mgonjwa lakini hana uwezo wa kumudu gharama za matibabu, wakiwepo wale ambao ni police case waliokotwa na polisi, wapo ambao wanatoka majumbani kwenye familia zao lakini hawana uwezo wa kumudu gharama za matibabu, tumekuwa tukiwasaidia. Na pia tumejiwekea utaratibu wa kila baada ya miezi 4 kuendesha zoezi la uchangiaji wa damu, ndio kama leo ambayo inafanyika hapa. Kwa katika ratiba yetu imeangukia leo tarehe 4 ya mwezi huu wa 4 2020, tunachangia damu kwa ajili ya kuwasaidia wahanga mbalimbali ambao wanahitaji la damu kama vile mama wajawazito, wahanga wa ajali, watoto wadogo. Kwa damu hii imekuwa kwamba ni sadaka, na tumewaomba jamii za watu mbalimbali, wanajamii, wananchi wenzetu wa Tanzania tukusanyike kwa pamoja hapa ili tuweze kuwasaidia Watanzania wenzetu ambao ni wahitajio wa huduma hii ya damu salama.
Naye Angel Sengati kutoka kitengo cha damu salama mkoa wa Morogoro ameweza kuishukuru taasisi ya JAI kujitokeza kuchangia damu na kubainisha kuwa mwitikio ni mzuri na kuwaomba watu wengine kujitokeza kuchangia damu japo kuna janga la korona kwa sasa.
Natokea kitengo cha damu salama hospitali ya mkoa Morogoro. Niko kama msimamizi pale katika kitengo cha damu salama. Tumeomba JAI ili waweze kutusaidia kuchangia nini damu, kwa sababu sasa hivi kuna hili janga la corona, shule zote zimefungwa, vyuo vimefungwa, na pia tumewambia mkusanyiko sio lazima. Kwa hiyo bidi tuombe pia kwa kutumia ya vibali kutoka kwa wakubwa wetu, kwa LMO, kwa LASI. Tumeenda kuomba ndio wakatusaidia kupata ni kibali kwa ajili kuja kuwaomba JAI, kikundi cha JAI kutusaidia kutoa damu. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu, kwa sababu upungufu wa damu kwa kweli hospitali ni mkubwa. Kwa damu imekuwa hakuna. Kwa hiyo tunavyopata hivi kikundi kinavyotusaidia hivi damu, kwa kweli kinatupa kipaumbele au kinatupa mwongozo vizuri kwa kutupa mwangaza kwamba tunaendelea kusaidia wagonjwa wetu ambao wako hospitalini. Kila siku wagonjwa wapo, na sio kwamba tunawahudumia hospitali ya mkoa tu, hapana. Kuna taasisi mbalimbali ambazo hospitali mbalimbali tunawasaidia pia. Kwa ule nani tuseme ule upungufu ni mkubwa, kwa sababu inaweza kaja hospitali ingine kama Mzinga, Santiali, wakaja Santi Thomas, Mazimbu, Sua, wote wanahitaji damu. Kwa inabidi hata tulichonacho kidogo inabidi tugane, maana wote tunahitaji kusaidia wananchi, maana wote pia ni sisi wananchi. Kwa damu haiuzwi. Damu pia hatuwezi tukasema tukanunua. Ingekuwa nunuliwa ingekuwa tusaidia sana katika kipindi cha corona. Lakini katika kipindi hiki damu mimi na wewe ndio tunasaidia kufanya nini? Tunasaidia kubidi kutoa hizo damu. Uitikio mpaka sasa hivi ni mzuri, tunaendelea kutoa, watu wanaendelea kujitokeza hapa katika kikundi chetu cha JAI. Pia naendelea kuomba watu, sawa, corona ipo inategemea, na pia tufuate tu masharti ambayo tumepewa kwamba nawa mikono kwa njia ya sabuni, kuna wengine wanatumia sanitizer, tumia maji yanayotiririka. Sawa, tunaogopa, lakini pia wagonjwa pia tunao wapi? Wodini, kuna ndugu, kaka yako, mama yako. Kwa pindi tunavyopenda kuhitaji watu, tunaomba tu mjitokeze ili tuweze kusaidia wagonjwa wetu.
Hii ni the update ya Moro Online Media. Bye.